Na pia Mheshimiwa Lenguia amesema wamama wakienda kule yeye atawapatia 50,000 waende kukula nayo lunch huko kwa beach. Sema ni ukweli, nisiseme uongo. Asante sana, hivyo ndio amesema. Kwa deputy party leader wetu Senator Osotsi, huyo ni deputy party leader. Na nataka muelewe hierarchy ya chama. Kuna baba ambaye ni party leader, alafu tuko na deputy party leaders watatu. Mmoja anaitwa Simba Arati, alitu host huko Kisii. Mliona vile ilikuwa kubwa, si ndio? Mwingine ni Abdul Samad Sharif Nasir ambaye ndiye atatuhost huko Mombasa, governor wa Mombasa. Alafu watatu ni huyu Senator Godfrey Osotsi, ni senator wa Vihiga. Alafu kutoka kwa deputy party leaders ndio anakuja chairperson wa party ambaye ni mimi Gladys Wanga, governor wa Homa Bay. Hiyo ndio hierarchy ya chama. Senator Ledama Olekina sasa ni uongozi katika bunge ambaye minority leader ni Junet Mohamed. Yeye ni kiongozi huko katika bunge. Alafu senator ni kiongozi katika senate. Si hiyo imepangika vizuri? Si chama inatoka Todonyang huko Turkana mpaka hapa Kajiado na Narok ikienda Nyatike Wuotho Rumo. Hiyo ndio chama cha ODM, chama cha kitaifa. Na kiongozi wetu anaitwa Baba Raila Amolo Odinga. Baba akisema left tunaenda wapi? Akisema right tunaenda wapi? Akisema fire tunafanya nini? Tuna fire. Na mimi nimefurahi sana kuwaona Mheshimiwa Kazaro ambaye ni chairman wetu hapa nyumbani. Sijui ameenda wapi, lakini tangu nichaguliwe kama chair wa party ameniambia kila siku tukikutana, chair kuja Narok, chair kuja Narok, chair kuja Narok. Na mimi leo nashukuru Mungu kwa sababu amenileta hapa Narok tukutane na delegates. Na nataka niwaambie hii ni mwanzo tu. Hii ni mwanzo. Tumekubaliana na Senator Olekina ya kwamba vile mumezungumza, na hii ndio kwa sababu watu lazima wazungumze kwa familia. Amesema anataka mimi na yeye na officials wa chama tushikane twende mashinani hapa Narok, twende mashinani kila kona, tukutane na delegates wetu ambao mumewaacha nyuma kutoka Emurua Dikirr mpaka Kilgoris, Narok South, Narok East, Narok North, Narok West, kila mahali tukue na hao mashinani. Hiyo mnakubaliana nayo? Na mimi niseme hivi kwa kina mama, vijana na walemavu ambao wanafanyia kazi chama, wakati wa nomination ikifika, watu wasiulize maneno ya masomo, watu wasilete sijui wo hii namna hii, sijui bwana yako ni nani, bibi yako ni nani. Hapana, kwa sababu wakati wa kutafuta kura sahii hakuna mtu amekuambia uweke certificate hapa, ama kuna mtu amekuomba certificate ya masomo. Kwa nini wakati wa kufanya nomination watu wanaanza kusema amesoma, anajua Kiswahili, anajua Kizungu? Watu waende kwa assembly, hata kama wanaenda kuongea Kimasai, waende waongee Kimasai huko ndani, ama namna gani? Si ndio hiyo watu wa chama? Hivyo ndio tutembee kwa ukweli ndani ya chama. Na miaka 20 ya chama cha ODM haiwezi kuadhimishwa bila Narok County na bila jamii ya Maa, kwa sababu ya vile wamepigania hii chama. Na baba amewaweka kwa roho yake ndani, ndani, ndani. Ndani kwa Kimasai ni nini? Amewaweka hatua, hatua, hatua poki na hatua ndani zaidi. Hapo ndio mnakaa ndani ya roho ya baba. Na mimi sitaki mkufe moyo. Na mtu asiseme sasa tuko broad based ODM imekufa. Hapana. Kila chama inasimama kivyake ndani ya broad based. Na sisi tukiisha nguvu hakuna mtu atatuzungumzia. Hakuna. Sasa hii tuko relevant kwa sababu tuko na nguvu. Ukikuja Narok unapata chama, ukienda Kajiado unapata chama, ukienda Samburu unapata chama. Hiyo ndio kwa sababu mtu anaweza ambia baba kuja tuongee. Lakini chama ikiisha nguvu hapa mashinani, tusiwe na MCA, tusiwe na MP, tusiwe na Senate, tusiwe na governor, hakuna mtu atatuongelea. Na sisi tunasema tunataka tukue nominated. Nomination ni kwa sababu ya kiti. Na nyinyi mnajua saa hii Tukipoteza kiti ambayo tulikuwa nayo hapa ya ODM, tunapoteza hawa pia. Wanaenda nyumbani. Ukipoteza MCA moja elected, unapoteza nominated wawili. Mnajua hivyo? Sasa lazima tukazane, tufanye bidii, tusipoteze kiti yeyote. Tumesikizana? ODM, Chungwa Nation, Chungwa Nation, Chungwa Nation. Sasa toa kofia tufanye hiyo Chungwa Nation. Baba angalie aone. Chungwa Nation. Na hatuwezi onekana huko ndani ya tent kwa sababu sasa nataka kumleta deputy party leader. Tukuje hapa mbele tu. Tukuje hapa mbele tu tufanye hii Chungwa Nation. Kila mtu akuje mbele. Kila mtu akuje mbele. Kila mtu akuje mbele. Kila mtu akuje mbele. Kila mtu. Wacha mziki kidogo. Haya, Chungwa Nation! Chungwa Nation! Chungwa Nation! Narok oye! Narok ODM! Narok ODM! Baba wapi? Juu zaidi. Asanteni sana. Nimkaribishe Deputy Party Leader wetu ambaye ni Godfrey Osotsi. Weka hiyo mziki.
Haya. Muziki tena. Haya, DJ pole. Haya. ODM. ODM. Chungwa Nation. Asanti sana. Asanti sana Mheshimiwa Governor Gladys Wanga, chairperson wa chama. Mimi yangu ni mafupi. Ya kwanza, mimi nimeshukuru sana kwa ile maneno mmeongea. Mumefungua roho, si ndio? Na mumeongea mambo ya ndani kabisa. Na mimi naona hii chama ngome ya ODM ni hapa Narok. Lakini muko na mambo kidogo kidogo. Mimi nikirudi Nairobi tukiwa na chairperson na Mheshimiwa Junet na Ledama, tutaambia baba kwamba watu wa Narok wako na maneno wanataka kuongea na wewe. Na mimi najua hapo nitakuwa chanzo cha kuimarisha chama hapa Narok. Si ndivyo? Ya pili, tumesema tunaadhimisha miaka 20 ya chama. Na kwa nini tunaadhimisha? Kwa sababu chama cha ODM kimesimama na Mkenya. Mambo ya ugatuzi ODM ndiye ilileta. Mambo ya vyama vingi ODM. Mambo ya katiba mpya ODM. Mambo ya uhuru, uhuru wa mambo mengi hata ya mashamba ni chama cha ODM. Na hata juzi tumeleta amani wakati tuliambia Wakenya kwamba tuende broad base, si ndio? Kwa hivyo sisi tuna haki ya kusherekea mambo yetu ya miaka 20. Jambo la tatu, na hili mimi nataka kusema na uzito kabisa, kwamba hapa nimeambiwa iko MCAs ni wangapi? Wanne? Watatu. Wako hapa? Mmoja tu peke yake. Na juzi